Nilisema mimi hata pombe una haja kuacha na kuzikimbia. Siku ya kwanza nilisema baa zote zifungwe saa 3, lakini kesho nikatengua kauli yangu nikasema kunyweni bia mpaka saa 7 za usiku. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo ile sherehe wanayojiandaa kufanya Dar es Salaam, sisi huku tu tunayo muda mrefu. Watu wakiwa wanakunywa bia, tulisema waache wanywe bia. Kwanza bia inapunguza mawazo, na ukipunguziwa mawazo umekwisha ongeza kinga za mwili. Kinga za mwili zinashuka ukiwa na wasiwasi. Ukinywa bia mbili tatu unalala kwa usingizi mzuri na hakuna mtu atakugasi. Si umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia. Kuna mahali nimepita, kuna walokole wanalalamika, anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani yanawapigia makelele. Sasa shindaneni, yupo mmoja atafeli, atamfuata mwenzie. Na niliwaambia wachungaji, nyie ombeni mpaka mwisho wa siku mtu ataacha bia. Sijui mnanielewa? Sasa tukiacha wote bia, wote tukawa watakatifu, kwa hiyo inakuwaje? Kwa hiyo mnywaji ana umuhimu wake. Vibaka wakipotea, kwa hiyo polisi watafanyaje? Wafungwa wakipotea magereza tunawafanyaje? Tunawapeleka wapi? Sijui mnanielewa eh? Kila kitu.
Na wananjombe wote, ukiwa hapa mkoani Njombe mjini, sehemu pekee ya kunywa ni sehemu moja tu, ni hapa Mwechi Mpya, mtaa wa Madarari. Hapa ndio wanapokunywa matajiri na watu wengine wote. Ukitaka kufurahi usiende pengine, njoo hapa Mwechi Mpya. Na nyinyi ndugu zangu wazee mnaita pisi. Pisi ziko hapa, tuache kutamani watoto wa chuo. Pisi kama mnavyoona hapa, watoto wazuri kabisa. Huduma zote hapa ndugu zangu mnazipata. Na hapa ndio wenzangu, vijana wenzangu, mnasema sehemu ya kupiga vikali, njoo Mwechi Mpya Njombe mjini. Na hapa yupo meneja mmoja anaitwa nani? Anaitwa Dizo. Na nyiwe wakina dada ambao mko mikoani mnataka kazi, unamtafuta tu Dizo, unakuja hapa unafanya kazi vizuri kabisa. Mwechi Mpya ni kisiwa cha burudani. Hapa Mwechi Mpya kila wikendi huwa kunakuwa na live band, lakini pia wasanii mbalimbali huwa wanakuja hapa, na nimefurahi kumwona kijana wangu PNC. Safi bwana, kumbe na wewe una mwanya. Kwa hiyo kisiwa cha burudani ni hapa Mwechi Mpya. Mwechi Mpya kisiwa cha
burudani.
Hapo safi kabisa.
Asante.